Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia usisahau notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Kings Music, hapa namzungumzia mzee mzima Alikiba, kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya video clip yake ambayo alirekodi kipindi fulani hivi yuko anafanya interview na bidada Salam. Alisikia Alikiba akizungumza kusema kwamba alishawahi kunusurika kubakwa huko Marekani. Ni kauli ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi sana na watu kuanza kushangaa kuna nini ambacho kinaendelea juu ya hawa wasanii wetu wanapoondoka hapa Tanzania kuelekea nchi za wenzetu. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mzee mzima Alikiba kiukweli imewashangaza watu wengi. Na ikumbuke kwamba hii video clip bana sio ya leo, ni ya muda kidogo, lakini imeibuka tena baada ya baadhi ya mashabiki bana kuanza kuivujisha kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea juu ya wasanii wanapoondoka hapa Tanzania kwenda huko Marekani. Sasa kama mzee mzima Alikiba amenusurika kubakwa huko Marekani, je, mzee mzima Diamond ambaye amekuwa akikesha kila siku huko Marekani inakuwaje? Kwa baadhi ya mashabiki wa Diamond wameamua kutia neno juu hiki ambacho alikizungumza mzee mzima Alikiba, ambaye kufikia mbali zaidi kusema kwamba huenda ikawa labda wenzetu hapa wanapoondoka huko nje ya nchi yetu ya Tanzania wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja bana. Ndio maana Alikiba aliamua kuongea kitu cha namna hiyo ambacho kiukweli hata yeye mwenyewe alishtuka kwenye hii interview baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, kwa maana kwamba ilikuwa kama vile aliropoka hivi. Kama umeifuatilia hii interview ambayo amefanya mzee mzima Alikiba kipindi fulani hivi na bidada Salam, utaninukuu juu hiki ambacho nakizungumza, kuonekana kwamba hawa wasanii wetu bana wanapoondoka hapa nchini Tanzania kuelekea nchi za ughaibuni huko, huenda ikawa labda kuna mambo ambayo pia wanaenda kuyafanya ukiachana na masuala mazima ya muziki ambao wanaenda kufanya na show ambazo wanaenda kuzifanya huko nje ya nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuwashangaza watu wengi sana juu ya haya ambayo yanaendelea, na kusema kwamba kama ni kweli haya mambo yanaendelea juu ya wasanii basi inastahili kukemewa, kwa sababu sio mambo mazuri, kwa sababu swala la kusupport ndoa ya jinsia moja bana sio swala ambalo linatakiwa lifurahiwe hata siku moja kwa nchi yetu ya Tanzania. Japokuwa baadhi ya nchi bana imekuwa ni swala la kawaida sana, lakini kwa Tanzania kulingana na tamaduni zetu bana hili swala limekuwa likipigwa sana vita. Sasa kwa kauli ambayo pia amezungumza mzee mzima Alikiba, ukweli ni kwamba imewashangaza watu wengi sana, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wana nidhamu sana hapa nchini Tanzania na ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisifiwa sana kwa nidhamu ambazo wamekuwa nazo. Sasa kama Alikiba amekuwa akifanya haya mambo bwana, ukweli ni kwamba wasanii karibia wote hapa nchini Tanzania huenda ikawa labda wanafanya haya mambo, kwa sababu Alikiba ndio miongoni mwa wasanii ambao walikuwa ni kioo cha jamii, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki bwana wamekuwa wakimsifia sana Alikiba ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaheshima mno. Sasa kama naye pia ameingia kwenye huu mkumbo, basi wasanii wote hapa nchini Tanzania huenda ikawa labda wanashiriki hayo mambo. Na ikumbuka kwamba kipindi fulani hivi msanii legend bwana mkubwa Chidi Benz alisha kuzungumza kusema kwamba robo tatu ya wasanii wa nchi yetu ya Tanzania bwana wanalika, kwa maana kwamba wamekuwa wakisupport ya masuala ya ndoa jinsia moja, na ndio maana hata mzee mzima Alikiba aliamua kuzungumza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo pia wamemuunga mkono mzee mzima Chidi Benz kusema kwamba kile ambacho amezungumza pia Chidi Benz bana kumbe kina mantiki bana, kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakidharau Chidi Benz kile ambacho amekuwa akizungumza juu ya haya ambayo yanaonekana kwa upande wake kama vile hayuko sawa hivi, lakini kwa kile ambacho alikizungumza baadhi ya watu wametengeneza mazingira ya kusema kwamba inabidi pia aungwe mkono na apewe maua yake juu ya kile ambacho amezungumza, kwa sababu hata Alikiba mwenyewe ameamua kudhihirisha hili swala kwamba alishawahi kunusurika kubakwa huko Marekani. Na alisikika Alikiba akizungumza kusema kwamba kulikuwa kuna show ambayo ameenda kuifanya Marekani na walikodi hoteli huko Marekani, na hoteli hiyo bana ilikuwa na vyumba takriban 8, kwa maana kwamba hawa wasanii bana wanapoondoka hapa nchini Tanzania wanapoenda nchi za wenzetu huwa wanakodi hoteli na huwa wanachukua vyumba vingi sana. Sasa miongoni mwa chumba ambacho walikodi bwana mkubwa Alikiba nao wenzie, ilionekana kwamba ni chumba ambacho kilikuwa wanafanya kitu kinaitwa after party, kwa maana kwamba baada ya show huwa wana tendency ya kufanya after party. After party ni kama vile sherehe fulani hivi ambayo wanakuwa wanaifanya kwa pamoja, lakini inakuwa chumbani. Na alisikika Alikiba akizungumza kusema kwamba ilibidi wapate mvinyo kidogo, walipiga pombe. Sasa wakati wa kupiga pombe Alikiba kama vile alizima hivi. Sasa katika kile kitendo cha kuzima ndipo hapo ambapo wakaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kumpapasa. Sasa ni kitu ambacho kilimshangaza sana, kwa maana kwamba kama vile alihisi kwamba anataka kubakwa, na ndio maana alizungumza kusema kwamba alinusurika kubakwa kutokana na wenzetu huko Marekani bwana wana hiyo michezo. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho alikizungumza mzee mzima Alikiba bana Kiukweli kimewashangaza watu wengi na kusema kwamba baadhi ya mashabiki wanasema huenda ikawa labda ni kweli alinusulika, lakini wengine wanasema kwamba huenda ikawa labda hicho kitendo bwana kilifanyika kwa sababu mtu unapokuwa umelewa bwana unakuwa hujitambui. Sasa yeye alijitambuaje kama alinusulika hicho kitu? Kwa ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu kuzungumza mambo mengi sana juu ya kauli ambayo alizungumza mzee mzima Alikiba kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania ambacho anakiendesha Bidada Salam, na kufikia hatua ambayo kuzungumza kauli kama hiyo bwana ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, japokuwa hii interview ilikuwa ni takriban kama miezi miwili hivi mitatu tokea Alikiba afanyiwe, lakini imeibuka tena baada ya watu kuanza kuivujisha kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Alikiba bwana alinusurika kubakwa huko Marekani. Kwa ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta mijadala na baadhi ya watu kusema kwamba wasanii wetu wa Tanzania bwana wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, ila wanakuwa tu wakijivunga kwa sababu imeonekana kwamba ni swala ambalo limekuwa likiwaingizia pesa nyingi sana, ndio maana wamekuwa wakilifanya kisirisiri. Lakini Alikiba imeonekana kwamba kama vile aliropoka tu, na hata baada ya kuzungumza alimuomba sorry Salama na kumwambia kwamba kama vile maneno yamemponyoka hivi, lakini kile ambacho kisemwacho huwa kipo, na wahenga wanasema hivyo kwamba kisemacho kipo, au kama hakipo basi kitakuja siku za mbele. Kwa hiyo huenda ikawa labda kilishawahi kumtokea Alikiba au labda kitakuja kumtokea hapo mbele, kwa sababu bado ni msanii, lakini pia bado anawakilisha muziki wetu Tanzania na amekuwa akisafiri sana kutoka Tanzania kwenda nchi za wenzetu ughaibuni, na swala la pombe au wasanii ni swala lao la kawaida. Kwa hiyo hata kama alinusulika, huenda siku moja basi ili tukio likamtokea. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa akizungumza na mzee mzima Alikiba cha kusema kwamba alinusulika kubakwa huko Marekani na baadhi ya maharamia wakati wanakunywa mvinyo wakati wa after party bwana, kwenye hiyo sherehe yao ambayo inaitwa after party baada ya kumaliza show huko Marekani, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mzee mzima Alikiba unaweza kwamba anamaanisha au alikuwa anaongea tu ili kutafuta trending on his interview, kwa sababu Alikiba hivi sasa kama vile amekuwa akipotea hivi kwenye game, kwa hiyo amekuwa akirudi kwenye game kwa nguvu sana kwa kutafuta hizi trending. Kwa hiyo unaungana na kauli ya Alikiba kusema kwamba ni kweli alinusika kubakwa au anatafuta trending, na unaungana na wale ambao wanaamini kwamba wasanii wetu wa Tanzania, robo tatu wasanii wa Tanzania wanasupport masuala ya ndoa jinsia moja? Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa zingine kali ambayo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno tuka subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bado ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.